Kwa hali ya sasa hivi tunamshukuru kwanza huyu rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hiki kituo cha afya, na bado kuna naona kimekamilika kwa kiwango cha kwanza, lakini bado kuna mapungufu. Kwa mfano nyumba za wafanyakazi hazipo. Nikielewa kwamba kwa ufahamu wangu kuna nyumba kama 7 za wafanyakazi hazijajengwa bado. Alafu nikiangalia mochari haipo. Sisi ni binadamu, ni watu wa kufa. Alafu huduma ya maji naona kama bado tunahitaji tenki la maji kubwa kwenye kituo hiki cha afya na kwa watu na kwa mazingira ya watu ambao tunakaa maeneo karibu ya kituo cha afya hiki. Na barabara na zenyewe zinatakiwa ziwe za kiwango, japokuwa ni za moramu, lakini bado hazijakidhi mahitaji. Tunaona kama mmetembea, barabara zimetengenezwa, zimelimwa na greda juzi juzi, lakini hazijawekewa moramu. Ni kwa ajili tu labda mwenge kwa sababu unapita, lakini bado ziko zina hali ya chini.
Kabla hatujafunguliwa hiki kituo cha afya, tulikuwa na shida, tulikuwa tunahangaika sana kwa sababu ya hospitali, huduma ni mbali, gharama na zenyewe ni shida. Mtoto ukiugua unatoka na 100,000 au na kitu 150,000, ila ni mtoto. Kwa sababu ya tulikuwa na hospitali moja tu ya mission ambayo ni hospitali teule ya wilaya ya Sumve, ya wilaya ya Kwimba, hospitali ya Sumve. Kwa huru tunaishukuru serikali
Tunaomba mainjinia, wahandisi wote
kwa huduma waliotupatia. Sasa hivi tunatibiwa bure tu.
waje mgawane majukumu, wanaobaki kwenye nyaraka, wanaohusika na ukaguzi.
Mwanzoni nilikuwa mjamzito, nilikuwa natibiwa bure kwenye hii hospitali. Nimejifungua tena sasa hivi mtoto akipata shida natibiwa bure.
Naomba tugawane, tuko mainjinia wengi sana kwenye halmashauri.
Manesi kwa kweli wanajitahidi kwa hilo, wanatuhudumia kama kawaida.
Tunaomba QS,
Mwenge wa Uhuru, mimi serikali ninaishukuru kwa hilo, kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto kwa kweli, ila kwa sasa naona tuko kwenye hali ya kawaida.
tunamtaka BMO.
Tunatibiwa, yani hata kama ukipata shida usiku manesi wapo.
Yaani kwa kweli zamani tulikuwa tunahangaika sana, kwa sababu unakuta wakati mwingine huna hata hela za kwenda hospitali ile pale, lakini sasa hivi tunakuja hapa watu wanatibiwa kwa bei nafuu. Lakini sasa wakati mwingine unaweza ukaja hapa huna hata damu, inabidi kabisa yaani mtoto umpeleke tu kule kwenye hospitali ile kubwa. Sasa tunahitaji sasa madaktari sasa wawepo, hata operation na kila kitu tuwe tunapata hapa hapa, labda tutakuwa tunapata kwa bei nafuu. Kwa kweli tunawashukuru kabisa Watanzania nani wa na Tanzania walivyojitolea kutujengea kituo cha afya hapa, kweli tunamshukuru Mungu. Barabara ni nzuri, lakini sasa inatakiwa labda iboreshwe kabisa, iwe imara. Yenyewe barabara ni nzuri kwa sababu wanapita hapa, lakini tunahitaji sasa na mabarabara ya uchocho. Wewe wanapata labda unatokea kule chini chini huko nani wanaita Nhundya, nataka barabara labda na wenyewe wapate huduma nzuri za kuleta hata mgonjwa kwenye gari.
Huu mradi ulianza tarehe 25 mwezi wa 10 2022. Sababu ya kwanza mradi huu ilikuwa ni kwa wananchi wa Sumve ambao walikuwa wakienda kupata huduma za afya katika hospitali teule ya kanisa, ni hospitali binafsi, lakini kutokana na msongamano kuwa mkubwa, wananchi wakaona waiombe serikali yao kwamba tunahitaji kujengewa kituo cha afya kwa sababu ya kuondoa ule msongamano na kuboresha huduma za afya. Kwa wananchi walikubali, wakatoa ekari 7 wakazinunua zenye thamani ya milioni 8,980,000, wakazichukua wakaanza taratibu za ujenzi. Kwa hiyo serikali ilivyoona hivyo ikaleta fedha. Hapa kuna wachangiaji wawili, serikali ya kwetu ambayo ilitoa kwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba, ilitoa fedha milioni 300 na wao wakachangia karibuni milioni 356 kwa ajili ya mradi. Kwa mradi jumla wote umegharimu milioni 365. Kuna majengo yaliyojengwa, jengo la OPD lilianza, lilifunguliwa kabla majengo haya mengine yaliyojengwa. Kwa hiyo ilijengwa mwanzoni, awamu ya kwanza ilijengwa Na jengo la OPD likajengwa na matundu matano ya vyoo. Baadaye tukajenga maabara kama mnavyoiona hapa nyuma yangu ni jengo la upasuaji, ambalo jengo la upasuaji na jengo la mama na mtoto yameunganika pamoja, ni majengo mawili. Kwa baada ya hapa kuna majengo yakajengwa, likaongezwa jengo la wagonjwa wa nje tena kwa ajili ya wagonjwa wodi ya mama na mtoto, wodi ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo baada ya ujenzi huu tunategemea wananchi watakaonufaika ni 17,138 ambao wako katika kata zisizopungua 6. Kwa unaona umuhimu wa mradi huu. Kwa ina maana hawatakwenda tena kusongamana pale kwenye hospitali teule. Sababu ya kwanza mradi huu ilikuwa ni kwa wananchi wa Sumve ambao walikuwa wakienda kupata huduma za afya katika hospitali teule ya kanisa, ya hospitali binafsi, lakini kutokana na msongamano kuwa mkubwa, wananchi wakaona waiombe serikali yao kwamba tunahitaji kujengewa kituo cha afya kwa sababu ya kuondoa ule msongamano na kuboresha huduma za afya. Kwa wananchi walikubali, wakatoa ekari 7 wakazinunua zenye thamani ya milioni 8,980,000, wakazichukua, wakaanza taratibu za ujenzi. Kwa hiyo serikali ilivyoona hivyo ikaleta fedha. Hapa kuna wachangiaji wawili, serikali ya kwetu ambayo ilitoa kwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba, ilitoa fedha milioni 300 na wao wakachangia karibuni milioni 356 kwa ajili ya mradi. Kwa mradi jumla wote umegharimu milioni 365. Kuna majengo yaliyojengwa, jengo la OPD lilianza, lilifunguliwa kabla majengo haya mengine yaliyojengwa. Kwa hiyo ilijengwa mwanzoni, awamu ya kwanza ilijengwa na jengo la OPD likajengwa na matundu matano ya vyoo. Baadaye tukajenga maabara kama mnavyoiona hapa nyuma yangu ni jengo la upasuaji, ambalo jengo la upasuaji na jengo la mama na mtoto yameunganika pamoja, ni majengo mawili. Kwa baada ya hapa kuna majengo yakajengwa, likaongezwa jengo la wagonjwa wa nje tena kwa ajili ya wagonjwa wodi ya mama na mtoto, wodi ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo baada ya ujenzi huu tunategemea wananchi watakaonufaika ni 17,138 ambao wako katika kata zisizopungua 6. Kwa unaona umuhimu wa mradi huu. Kwa ina maana hawatakwenda tena kusongamana pale kwenye hospitali teule.